Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri siku hii ya leo kutoka pande tofauti za ulimwengu. Habari zote tunazikusanya kupitia hapa Mashwishi TV na kisha tunazisogeza kwako popote pale ulipo, mtazamaji, mfuatiliaji wetu. Unaweza kukaa karibu na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda pamoja mtu wangu, na uweze kupata kila kitu, uweze kupata kila habari ambayo tunakuwa tunaisogeza hapa. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote pindi pale tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Oh yes, bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans leo hii, yes, imeweza kuingia tena kwenye rekodi nyingine mpya, ambapo huu ni mwendelezo tu wa kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwenye baadhi ya mambo, kama ambavyo tunaona baada ya mchujo kutoka 10 bora, hatimaye Young Africans sasa imeweza kuingia rasmi kwenye 5 bora kwenye tuzo za klabu bora ya mwaka barani Afrika ambayo inakuwa chini ya CAF. Yes, Dar es Salaam Young Africans ikiungana na Wydad Casablanca, Al Ahly, USM Alger, Mamelodi pamoja na Young Africans, klabu 5 bora kwa mwaka ambao anakwenda kupambana na wanaume kwelikweli, ambao yuko Al Ahly, yuko Wydad, yuko Mamelodi, yuko USM Alger pamoja na yeye mwenyewe Young Africans. Yes, na hiyo umeposti Young kupitia ukurasa wao wa Instagram kuonesha namna gani wamefurahishwa. Lakini comment za wadau na mashabiki zinasema nini? Comment ni nyingi sana, ngoja tuone nini ambacho mashabiki wanakisema, nini ambacho mashabiki wanachangia kwenye hicho kitu ambacho Yanga wameweza kukiposti. Huyu anasema basi inatosha, mtafanya wenzenu wakate tamaa. Anasema top 5 imeenda na goli 5. Anasema tumeingia 5 bora, elewa neno 5 ni 5 bora. Makolo wakisikia 5 wanasonya, ni 5 bora sio 5-1. Anasema huu mwezi kwa Makolo umekuwa mchungu kama kutahiriwa bila ganzi. Anasema tufanye ile IFFS ni upendeleo Kolo, kataeni na hii. Anasema kwenye mshono shwa. Anasema bado hawajasema, na hii tunaifanya kwa ajili ya Makolo popote duniani. Bango la hii tuzo tutaweka pale Msimbazi. Yes, hizo ni tambo za mashabiki. Huyu anasema zile takwimu za IFFS wamesema za mchongo, haya na hizi wakatae sasa. Anasema wana Simba kila tukitaka kupumzika tu linaibuka zuri la Yanga. Anasema hii bango lake liweke Mwanza kwenye samaki pale. Anasema hii ni ya uongo, Simba ndo anaongoza na Namungo. Alisikika mlevi mmoja kutoka Mtoni Mtongani kwa DJ Maki, mzee wa Achoche Production. Anasema viongozi andaeni vipeperushi kama vile vya Injili, tuvisambaze nchi nzima hadi wapoteze fahamu. Anasema kinachofuata hapo tunatoka sisi pamoja na USM Alger. Anasema Yanga baba lao anayebisha asome hapo, Simba 1-5 Yanga. Kuna wenye tuzo za ushangiliaji bora na wafuasi wengi mtandaoni. Makolo wanabana se anasema Yanga ni kikundi cha wahuni tu, sema unaopiga mwingi utani. Anasema achana na wale Papato FC washindane Instagram mwezi Oktoba, Yanga baba lao. Sawa we Hamid Ali akamtagi hapo, anasema acha tuone itakuwaje wananchi. Anasema sisi hao tunapepea. Anasema sisi Simba tuna comment wapi kuwapongeza Yanga, maana huku mabango kule top 4 huku top 5. Mbona mnatesa sana nyie wajukuu wa mzee Mpili? Try again out, Ngungus out, more out, bora aje engineer kwetu na sisi tupate furaha. Anasema nyie hii timu sasa hivi ishakuwa tishio. Anasema hii haitawasaidia nyie kufuzu nane bora CAF Champions League msimu huu. Anasema naipenda Yanga. Okay, sawa. Anasema kila mwaka Yanga anywe, kila mwana Yanga anywe soda mbili atalipia rais wetu kipenzi Engineer Hersi, juhudi zake tunaziona.
Huyu anasema huu mwaka uishe tu, sisi wana Simba ndio tunateseka. Anasema kulingana na IFFS Young Africans ni klabu ya 4 kwa ubora, wapinzani wetu Makolo ni wa 13, ingawa Millard kasema wa 12. Wanayanga hoe. Sawa sawa. Anasema habari mpendwa, naitwa DJ Mark. Okay, sawa, asante. Huyu anasema wananchi tutembee wawili wawili, madui ni wengi. Anasema mimi nimeleta ombi kwamba najitolea kuweka bango moja kwenye kichwa cha mzee Saido, mbona hamjanipa jibu mpaka sasa hivi? Okay, sawa. Anasema sisi ni mwendo wa 5 tu, alafu Mungu alivyo anatupenda tunabeba hii tuzo, alafu tunamwambia semaji wetu asiongee chochote mwezi mzima, tuanze mashabiki kwanza kutamba. Anasema hii tuzo tunaichukua sisi wananchi. Anasema eti wanasubiri kula hapo, hakuna kula. Kama huna kombe huwezi kuwa club bora, yani watu wakupiga wakuue alafu uwe timu bora. Kweli Yanga wenye akili wawili tu. Anasema bango lingine la 5 likawekwa Zanzibari. Anasema jamani, hizi furaha sio bure, tujisajili kuwa wanachama wa Young Africans ili tuendelee kufurahia makubwa zaidi ya haya. Anasema basi inatosha, tulikuwa tunahitaji hiyo 5G tu namba 5. Okay, yes, comment zimekuwa ni nyingi sana, comment ni nyingi sana. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakiendelea kucomment kwa kile ambacho kinaonekana hapo zidi ya zile top 5 kwenye vilabu ambavyo vinapambania tuzo ya klabu bora. Yes, kwenye vilabu ambavyo vinapambania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Anasema hata tusipoichukua hii ni kubwa sana kwetu. Anasema hili bango lake tuliweke mahakamani. Anasema makolo kila kona, 5G inawandama. Anasema itoshe kusema 5-1 inatupa hadhi kimataifa. Anasema tukiwa namba 1 kwa ubora Afrika, bango lake tunaliweka pale kwa Mkapa Stadium. Anasema hii 5 itatesa makolo. Kolo Marumo katoka, haya njoeni hapa wanaume wamebakia. Okay, sawa. Anasema wao sisi hao, hii ni kubwa wananchi, alhamdulillah. Anasema kila la heri wananchi, namba 5 bado inatembea. Anasema naombeni bango la top 5 lije hapa Kurasini Mivinjeni tafadhali. Anasema hongera sana chama langu, viva Yanga. Vipi goli kina kipa wetu naye? Okay, sawa. Hizo ni sehemu tu ya comment za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakijaribu kufurahia kwa kile ambacho kimeweza kutolewa na CAF, ikiwa inagombania, imeingia kwenye ile top 5 ya vilabu bora barani Afrika kuweza kupambania tuzo za mashindano ya CAF Champions League. Bwana, endelea kuwa sehemu ya familia hii ili kusudi uendelee kupata taarifa zetu mbali mbali kutoka sehemu tofauti tofauti na zitakufikia popote pale ulipo, au sio bana? Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa. Oh yes.